Warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotuneemesha ya uhai, afya, tukawa tumeweza kukusanyika katika mahali kama hii. Ni sharaf na manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumekusanyika tayari kufaidika na kusikiza maneno yanayotulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yaliyozungumzwa na Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii ni fursa adhim, ni fursa dhahabia. Alhamdulillah, nimesimama kama chairman wa Malindi Youth Projects, ikiwa hii ni project number 3 yetu katika huu mwaka wa 2019, ikiwa ya kwanza ilikuwa ni Living Faith Conference, ya pili ikawa ni Food Supply Drive ambayo tulifanya na organizations mbili, ikiwa ni Baitul Mal Orphan Funds pamoja na Tariqul Bayan kutoka Mombasa. Tukawa tumekusanyika kupeleka chakula katika madrasa moja iliyokuwa inahitajia chakula sehemu za Kwachocha kwa jina Manahil Khair. Alafu namba 3 tukaamua kuwa na Living Faith Tour ambayo safari hii tumekuwa ni mwenye kumwalika mgeni ambaye ni Sheikh Jamaluddin Osman, ambaye ameweza kufanya muhadhara mbili jana, ikiwa ya kwanza ni sehemu ya Tauhid, Masjid Tauhid, sehemu ya wanawake, na mada ilikuwa ni njia bora ya kumlea mtoto wa kike. Walillahi alhamdu wal minna, tukaweza kuwa na muhadhara baada al-maghrib katika msikiti wa Sheikh Nasir. Alhamdulillah, hudhuri ilikuwa nzuri na watu waliweza kukaa na kusikiza na kufaidika. Huu uwe ni mwamko wenye kutuamsha sisi Waislamu wa Malindi kwamba tuwe ni watu wenye kuwa mbele katika kutafuta khair na kutafuta thawab mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Safari hii ikiwa inaendelea leo tarehe 22, tuko katika shule ya Tawheed Girls tukiwa na muhadhara kwa topic kuacha athari nzuri hapa duniani. Vipi utaacha athari nzuri hapa duniani? Akiwa Sheikh yuko karibu kufika. Alhamdulillah, labda pengine nitagusia kwa ufupi kuhusu group yetu. Tumeweza kuja na hii idea, tukakaa pamoja, tukaweza ni wenye kudiscuss na kuangalia ni njia gani tutaweza kuziamsha nyoyo zetu sisi vijana pamoja na jamii nzima kiupande wa dini na kiupande mwingine. Na tumeweza kuja na hizi projects ili iwe ni njia ya kutubadilisha sisi, iwe ni njia ya ikiwa tuko katika ubora tuzidi kuwa wabora. Japo sisi binadamu tunakuwa ni wenye kukosea mara kwa mara, tunakuwa ni wenye kurudi nyuma, kuvutwa nyuma na sheitan na khutwat zake, lakini iwe ni njia ambayo itatufanya sisi ni wenye kuchangamka. Pia vile vile iwe ni mfano mwema kwa wale wanaokusanyika kufanya haya mambo ya kheri, iwe ni mfano mwema kwa wenzi wao, kwa sababu tunajua watu wengi wamezoea kwamba majali hii ya da'wa na nyinginezo ambazo zinafanywa katika hadhara tofauti tofauti za watu wengi, wamezoea kuwa zinasimamiwa na watu wazee, watu wazima, pengine miaka imepita ile ujana. Lakini ikiwa itakuwa ni sisi vijana, alhamdulillah, itakuwa ni mfano mwema kwa wenzetu, na tutarajia hili Allah atukubalie kwa kile kichache tunaweza kukiandaa, iwe itakuwa ni kheri kwetu sote insha Allah. Naam. Vile vile tumetoa mlango kwa wale ambao wanataka kutuunga. Alhamdulillah, conference ilizaa matunda ilipoulizwa swali kwamba je, upande wa wasichana waweza kujoin group hii? Tukasema kwamba kuna nidhamu kidogo tuitayarisha, lakini alhamdulillah nidhamu kama hii imeweza kukamilika, na sasa alhamdulillah tuko na group ya wasichana ambao ni kando Yani ya wavulana iko kando na ya wasichana iko kando. Tukiwa na events kama hizi huwa tutarajia kwamba ikiwa ni event ya kina mama, wale volunteers na wale members wa upande wa wasichana watakuwa ni wenye kujitolea zaidi kiupande huo, na ikiwa ni sehemu ya wanaume na wavulana itakuwa ni rahisi pia kwetu sisi kusimamia nyanja kama hizo. Vipi je, twauliza vipi tutaweza kuingia katika membership ya group yetu? Alhamdulillah, kuna group ya WhatsApp, kuna social media zetu, Facebook Malindi Youth Projects, Instagram malindi.youth.projects, YouTube channel ambayo tumeshaweza kuweka zile videos za conference ambayo ni Living Faith Conference, tushaweza kuziweka pale. Inshallah ukitaka kutufuata andika tu Malindi Youth Projects, utapata video zote pale. Vile vile tuko katika process ya kutengeneza Google Form. Very soon, I think leo inshallah tutakuwa tunai-release, tunaishare hiyo Google Form ili mtu aweze kujibu zile maswali, atakuwa ni mwenye kusubscribe ama kuingia katika membership ya Malindi Youth Projects. Kwa hivyo tunafungua mlango, tuna nia ya kuungana sisi kama vijana kuimplement projects nyingi ambazo zitatusaidia sisi katika upeo wa kupanua experience zetu, maarifa na kutujenga katika jamii zetu, na vile vile projects kama hizo ziwe ni wenye kutujengea akhira yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikia tukawa ni wenye kukutana katika sehemu hii, tukawa ni wenye kukumbushana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake alayhi salatu wassalam. Msaleni mtume. Leo ni siku ya Jumaa, twatakiwa kila tunapomsikia mtume alayhi salatu wassalam akitajwa na sisi tuwe ni twakimbilia katika kumtaja na kumswalia alayhi salatu wassalam. Pili, ningependa kufikisha shukrani za dhati kwa wasimamizi wa skuli kama hii Tawheed Girls kwa kuweza kutupokea na kuweza kutukubalia kuwa na program kama hii katika shule kama hii. Vile vile kama sijakosea, naona kuna different katika uniforms, nadhani kutakuwa na skuli zingine ambao nadhani itakuwa wamealikwa Ummul Qura na Beluga na Khairat. Mashaallah, hiyo Beluga jina zuri mashaallah. Tayeb. Kwa hivyo tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale walioweza kuhudhuria na kwa wale ambao wameweza kualikwa na kwa wale walioweza kuandaa program kama hii. Vile vile tusisahau skuli ya Tauhid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi kila la kheri, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila faida itakayopatikana katika sehemu kama hii ajalie iwe ni katika mizan ya mema yetu sote, yauma la yanfa'u malun wala banun. Bila kupoteza wakati nitamkaribisha Sheikh Jamaluddin, na kwa hakika tuomba radhi kwa kuchelewa kwetu. Tumeagana sisi tuanze saa 4, walakin qaddara Allah ma shaa fa'al, na tumechelewa, pengine kuna kheri ndani yake, lakini tuwe makini insha Allah katika muhadhara huu. Naamini kwamba mtaweza kufaidika kwa wingi. Sheikh Jamaluddin sitomsifu kwa wingi, lakini amekuwa na impact kubwa sana kwa vijana mji wa Mombasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempa tawfik na ameweza kuwa na athari kubwa kwa vijana mji wa Mombasa. Kwa hivyo nawaomba tumutege masikio yenu, na ikiwa kuna mtu yote ana fikra mbali, pengine jana ameangalia vipindi vya Kihindi ama nini, sahihi kidogo tusafishe fahamu zetu, tusikilize inshallah kwa makini, na nawapa guarantee kwamba tutaweza kufaidika sote inshallah. Sheikh Jamaluddin, falyatafadhal mashkuran majura.
Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, ningependa kuchukua fursa hii mwanzo kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetupatia uhai na uzima tukaweza kuhudhuria kikao kama hiki. Kadhalika asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man la yashkuri nnas la yashkuri llah, asiyeshukuru wanadamu basi pia Mola wao hamshukuru. Kwa hivyo pia ningependa kuchukua fursa hii wasimamizi wa shule hii na wale ambao waliopatia wanafunzi ruhusa waweze kuhudhuria kikao hii, Mwenyezi Mungu alipe kila khair na wajalie wapasi katika mitihani yao duniani na akhera, na inshallah mutapasi KCSE nyote inshallah. Barakallahu fik. Kando na hayo, ningependa kuchukua fursa hii kuwaomba radhi kwa kuchelewa. Sababu ni kwamba we had to check out from the hotel na kufunga virago na kwa sababu baada ya Jumaa moja kwa moja nasafiri, siwezi kurudi hoteli. Kwa hivyo kwa ajili ya hiyo ikabidi tuchelewe. For that I apologize and inshallah it will not happen again next time I'm here. Maudhui niliyopewa ni athari utakayoacha hapa duniani. Kwa nini tuangalie utaacha athari gani hapa duniani? Mwanzo kabisa, mwanadamu anapoishi hapa duniani lengo lake ni kumwabudu Mola wake. Anything else is secondary to that. Primary reason ya sisi kuja duniani mwanzo kusimamisha ibada, kisha mengine yanafuata. Ikiwa tumekuja hapa kusimamisha ibada, basi lazima tujue ya kwamba hapa si makalio yetu. Sisi tuelekea peponi insha Allah, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Lakini hiyo pepo lazima ufanyie kazi kwa kuacha athari nzuri hapa duniani, iweze kukufaa hapa duniani, iweze kukufaa kaburini, iweze kukufaa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, ikufae kesho ukiingia peponi. Mwanadamu aishi na wenzake, na watu wa kuona unavyofanya, na watu ni mashahidi kwa yale unayoyatenda. Japokuwa huenda wafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hufanyi kwa ajili yao, lakini hivyo hivyo duniani Mwenyezi Mungu amejalia kwamba utaishi na wenzako. So every step you take, it's visible, people see it. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuwa pamoja na masahaba. Famarra aljanaza, ikawa janaza imepita imebebwa. Masahabi wale wakamtaja yule kwa mambo ambayo si ya kufurahisha. Huyu mtu ya Rasulullah hakuwa mtu wa aina mzuri, alikuwa akifanya hivi na hivi, labda alikuwa akiudhi majirani, labda alikuwa ni mwivi, labda alikuwa akizini na wasichana wa watu. Yani they mention things, akasema Mtume sallallahu akasema wajabat, ishapita. On the other hand, akaja wakawa wamekaa, ikapita janaza, famara janaza. Ilipopita ile janaza wakamtaja yule mtu kwa uzuri, wakasema ya Rasulullah, huyu mtu alikuwa akifanya kadha wa kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat, ishapita. Kisha masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, uliposema kwamba wajabat, jambo hili lishapita, wakusudia nini? Kisha Mtume akawaeleza, sikizeni, ilipopita kaburi jeneza la kwanza mulimtaja mukasema huyu mtu hakuwa mtu mzuri. Madamu hakuwa mtu mzuri, basi kule anapoelekea si mahali pazuri. Na wa pili ilipopita janaza yake mkataja mazuri yake, na madamu alikuwa mtu mzuri, kule anapoelekea ni pahali pazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akawaambia masahaba, antum shuhadaullahi fil ard, nyinyi ndo mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Bimaana mwashuhudia mambo, mwajua nani mwenye kuwafaa, nani ndo mwenye, nani ambaye ameacha athari nzuri, nani ambaye hakuacha athari nzuri. Ndugu zanguni katika imani, kwa nini tufikirie kuacha athari nzuri? Kwa sababu maisha hapa duniani tuko muda mchache.
Maisha tutakayoyaishi, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummatu Muhammad, sisi umri wetu ma baina 60 wa 70. A good number, majority of people watakuwa 60 na 70. Wa qalilu minhum man yatajawazu dhalik, na ni wachache ambao wanaopita 70, na pia kuna wengine hata hiyo 60, hata 40, hata 50 pia hatafika. Sasa umri wetu tuseme on the higher side ataishi mtu miaka 70. Kisha mtu atazikwa miaka mingapi? Kaburini, ima atakutana na khairi ama atakutana na shari, kulingana na athari aliyoacha hapa duniani. Asema Mtume SAW sallam fi hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala yatba'u al-mayyitu thalatha fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa 'amaluhu. Asema Mtume SAW sallam, mmoja wetu anapopelekwa maiti yake kwenda kuzikwa atafuatwa na mambo matatu: watu wake watamfuata, mali yake kama ni gari yake ndio itatumiwa kumbeba, na amali zake. Mbili zitarudi, moja itabakia naye. Gani hiyo? Asema Mtume sallam, watu wake watarudi, kadhalika mali yake itarudi, kitakachobakia pale ni amali zake. Na hii amal, hadithi ya Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam abainisha hali ya mu'min aliyeishi maisha mazuri, vipi amali yake itamjia ndani ya kaburi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mu'min akishajibu maswali akaulizwa, man rabbuk, nani mola wako, wewe ulifuata dini gani, nani alikuwa mtume wako, ukaweza kutamka bila tabu. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yufsah lahu fi qabrihi madda basarihi, atapanuliwa kaburi lake. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyekufa Muislamu Mwenyezi Mungu apanulie kaburi zao. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayatihi rajulun hasan alwajh, atamjia mtu mwenye uso mzuri wa kuvutia, hasanu thiyab, aliyekuwa na mavazi mazuri, tayyib arrih, mwenye kunukia harufu nzuri. Fayaqulu abshir billadhi yasurruk, na maneno yake mazuri amwambia na kubisharia utapata mambo ambayo yatakayokufurahisha. Hadha yawmuka alladhi kuntu tu'ad, hii ndo siku uliyoahidiwa. Ulikuwa wasikia dhiki, wataka kuendelea kulala, lakini ukaacha usingizi wako kwa ajili ya alfajiri, kwa sababu wajua ukiswali alfajiri utapata khairi. Wasikia njaa, umefunga, uko na fursa kunywa maji peke yako, hakuna mtu wa kuona, ukaacha kunywa maji kwa sababu wajua mimi nitalipwa malipo makubwa na Mwenyezi Mungu. Yote akwambia huyu ulioko naye ndani ya kaburi, hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, hii ndo siku uliyoahidiwa. Fayaqulu lahu, atamwambia yule mu'min, man ant, wewe ni nani? Fawajhuka wajhu yajii bil khair, uso wako ni uso ambao unakuja na khair. Fayaqulu, kisha yule mtu atamwambia, ana amaluka salih, mimi ndo amali mema. Kila mu'min akiwa ndani ya kaburi, akiwa ni mtu mwema, atakutana na huyu mtu ambaye ni amali yake. Tumomba Allah tukutanishe na huyu kaburini mwetu. Wabilaks, aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, aliyemaasi Mwenyezi Mungu kisha hakumtubia, hali yake itakuja vipi? Asema Mtume saa sallam, yatihi rajulun qabihu lwajh qabihu thiyab muntinu rih, atamjia mtu mwenye uso mbaya kutishia, qabihu thiyab, mavazi mbaya, muntinu rih, harufu mbaya. Fayaqulu, kisha atamwambia, abshir billadhi yasuuk, na kubashiria yale ambayo yatakutia dhiki, ambayo hayatakufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndo siku uliahidiwa. Uliambiwa muumini Mwenyezi Mungu ukakataa, sio? Na Mwenyezi Mungu akachukua ahadi, wale wanaomkufuru watapata adhabu. Uliambiwa na Mwenyezi Mungu mtubie, umemkosea, mrudie, uombe msamaha, atakupokea. Ukakataa kumrudia Mwenyezi Mungu, ukakufa katika hali hiyo, basi leo ndo kichapo imekufikia, ndo siku uliyoahidiwa. Uliishi maisha kana kwamba Wajua kwamba hakuna hisabu. Uliishi maisha ukasema life just comes once, unasema life just comes, an opportunity only comes once. Live to the fullest, enjoy your life. Ukasahau kwamba kuna siku hii, basi siku yako imefika. Hadha yaumukum alladhi kunta tu'ad, hii ndo siku uliyoahidiwa. Fayaqul man ant, kisha huyu aliyemuasi Mwenyezi Mungu, aliyemkufuru Mwenyezi Mungu ndani ya kaburi atamuuliza man ant, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu yajii bishar, uso wako wewe uso si mtu wa khairi, wewe waja na shari. Fayaqul, atamwambia ana amaluka alkhabith, mimi ndo amali yako iliyokuwa mbaya. Akhrajahu Ahmad bisanadin sahih. Ndugu zanguni katika imani, kando na hayo, nyinyi wengi wenu mko katika umri wa ubarobaro. Ni amali gani ambayo itakayowasaidia muweze kufanya muache athari nzuri hapa duniani kabla al-akhirah? Kabla hapo ni kwamba remember this hadith. Hii hadithi changed my life, na nilipofahamu hii hadithi nikajua kwamba nina majukumu nikiwa bado barobaro, na natumai kwamba hadithi hii itawafaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an arba'a. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu atakaposimama siku ya Kiyama atasimama hapo hapo mpaka ajibu maswali nne. Ataulizwa juu ya umri wake, ataulizwa juu ya barobaro wake, ataulizwa juu ya ilmu yake, ataulizwa juu ya riziki yake, mali yake, min aina akhadha wa fima anfaqa, hii mali ilikuingia vipi, ulirithi biashara, kisha hii mali ilikutoka vipi, ilitoka vipi kwa mikono yako. Kuna auditing ukienda siku ya hisabu, siku ya Kiyama, imekuingia vipi, imekutoka vipi. Lakini jambo ambalo lilinishtua katika hadithi hii ni kwamba baada ya mwanadamu kuulizwa juu ya umri wake, kisha Mwenyezi Mungu atakwambia sasa turudi nyuma, ushanieleza juu ya umri wako, niambie ulipokuwa barobaro ulikuwa wafanya nini? Hapa tambihi muhimu. Je, katika umri wa mtu kuwa barobaro, from the age of mostly 13 to almost 40 years ni umri wa barobaro. Isn't this age gap, youthfulness, mtu anapokuwa katika ubarobaro, je, si katika umri ama ni katika umri wako? Ni katika umri, lakini waulizwa, baada ya kuulizwa yote, kisha waambia turudi nyuma, niambie ubarobaro wako ulitumia vipi? Kumaanisha hapa kuna emphasis, waulizwa hapa ulitumia vipi. And with me in high school, nilipomaliza form 4 and I wondered, kweli nimepasi KCSE, I got a B, and I asked myself, nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Then I decided to start memorizing the Quran, because Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiniuliza ulitumia vipi ubarobaro wako, then the best answer I'll give to Allah is, Ya Rab, nilikuwa nikihifadhi kitabu chako. I'll never say, yani kwa sababu ukiulizwa kitu you look for the best answer. Hasa nyinyi mujue kwamba just because mko in high school, msione kwamba hakuna maswali, msione kwamba nyinyi wadogo hata kama hamjafika 18. No, the moment ukishabalighi, na nyote hapa mshabalighi, malaika wanaandika madhambi. Ukikosea wafanyiwa hisabu, usiposwali waandikiwa. Hakuna mtu kukubebea madhambi yako. Man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha. So my question to you is, kesho ukisimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akuulize ubarobaro wako ulitumia vipi? Ask yourself, what is the best answer utampatia Mwenyezi Mungu? Because siku hiyo ni amali zako zitakazokufaa. Kwa haraka, amali gani waweza kufaa kama wewe ni barobaro? Kulingania watu khairi. Asema Mtume SAW sallam, man dalla ala khair falahu mithlu ajri fa'ili. Katika hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari asema Mtume SAW sallam, hadithi sahihi Muslim, ukimlingania mtu katika khairi, basi na Mwenyezi Mungu naye akupatia thawabu. Leo mimi nikiwaambia kwamba musilale bila kuswali witri raka tatu, na mtu alikuwa haswali, mimi nikawa sababu mkaswali hizo witri ima raka moja ama raka tatu kabla hamjalala, And you start praying from today. Mimi nina fungu langu kwa sababu nimemlingania mtu katika khairi na yule mtu ameweza kufanya. So katika mambo ambayo yatakufaa mbele ya Mwenyezi Mungu is advising people in the best way possible. Usiwe ni mtu mbaya, usiwe ni mtu ambaye roho chafu, usiwe ni mtu ambaye hutakii wenzako khairi. Watakie watu wafaulu duniani, watakie watu wafaulu akhera. Simple things. Waelekeze watu, jamani, wakati wa swala umefika. Yule akakumbuka akaenda kuswali, una thawabu. Katika jambo ambalo litawafaa ikiwa nyinyi wanafunzi ni watu kufundishana ilmu. Uko na classmate mathalan, mko boarding pamoja, mtu hajui kusoma Qur'ani, hajui mathalan mwanamke msichana akishamaliza siku zake za damu aoge namna gani. Wasichana wengine wanafanya makosa, ikifika siku zao za saba zikimalizika, wengine ni siku 3, siku 5, siku 7, it differs. Lakini muhimu ikishafika siku ya mwisho, period zake zikisha, imma damu kukauka au kutokwa na qasat albaydha, kutokwa na maji meupe. Ikiwa ni hali ni hiyo, basi tahara ishaisha hali yake, atakana afanye nini? I don't know why I'm choking when I'm talking about periods.
Baada.
Mwenyezi Mungu asema inna Allah la yastahi minal haqi. Dini yetu tuambiana ukweli. Katika makosa wasichana wakishafanya katika makosa wasichana hufanya baada ya kupata, wakishamaliza siku zao, wengine hawaswali kwa wakati. Ikiwa damu imeisha for example saizi na imma imekauka au qasatul baydha imetoka maji meupe, basi katika hali kama hiyo atakana swali Jumaa. Utaona mtu ajivuta mpaka oge saa ngapi, atakana swali dhuhuri, haswali. Katika makosa wasichana hufanya, mathalan msichana utaona amesonga nyele. Ikiwa uko katika haidh, watakana ufungue nyele zako zote kisha uzioshe mpaka ufikie scalp. Sasa wewe una dadako Muislamu ametoka siku zake, ashamaliza period zake, alafu amwona yoga vile vile, mwambie fumua nyele. Lazima nyele zako uzifungue hata kama umesuka kabla siku 3. So hii ni katika ilmu nafi, kuwafundisha watu hiyo ilmu iliyokuwa nafi. Masala nyingine, because I'm talking logical things, things that you can apply in your life today. Jambo lingine ambayo itakawafaa uache athari nzuri katika maisha yako ni kutoa sadaka na kuwasaidia wenzako. Katika mambo mazuri ambayo Muislamu aweza kuyafanya katika maisha yake, awe ni mwenye kuwasaidia wenzake. Si kila mmoja ametoka from a very comfortable background financially, that is. Si kila mmoja ametoka kutoka familia ambayo wanajiweza. Ukimwona ndugu yako ana shida, usimngojee, msaidie. Angalie ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi sahihi Muslim. Aisha radhiallahu anha alipata mgeni nyumbani kwake, na Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwona huyu mwanamke ana haja, ana njaa, akaja akaenda akampatia, akatafuta akapata tende tatu, akamkabidhi hizo tende tatu. The point is, ukimwona mtu ana shida usingoje mpaka akuombe. Some people are shy, wengine hawajazoea kuomba watu, wengine wanaona haya, wengine they have that shyness. Some people is a sense of pride, hawezi kukuomba. Sasa wewe kama Mwislamu, kama ni mu'min, watakana usimngojee ndugu yako ajidhalilishe mbele yako akwambie kwamba nisaidie. No, basic things, basic things, msaidie. A small example. Mostly ikiwa wasichana wako katika boarding, kuna vitu wanahitaji, basic things kama ni mafuta, kichana, haya mambo madogo madogo yanayohitajika. Ikiwa hali ni hiyo, waona dadako wa mzazi wake hamletei kitu, au umeletewa biskuti, umeletewa pads, give, share.
iPad.
Not iPad, you know what I mean. You know, I'm talking things that you can apply.
Kwa sababu haya ni katika mambo muhimu ambayo mwahitaji kuyafanya. Usimngojee dadako akwambie, ah, pamba zangu zimeisha nisaidie. No, aib. Vipi dadako msubiri akwambie hivyo? Help. Almubadara. The point I'm trying to drive is this. Don't wait for someone to come to you and beg you. If you see someone in trouble, if you see someone in need, take the initiative and help them out. Kwa sababu hiyo ndo hali ya mu'min, ndo Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani akasema, as-sabiquna sabiqun ulaika humul muqarrabun. Mwenyezi Mungu asema as-sabiquna as-sabiqun, wale wenye kukimbilia khairi, wale wenye kukimbilia khairi, ulaika humul muqarrabun, hawa wako karibu na mimi. Allahu akbar, uko karibu na Mwenyezi Mungu. Katika mambo ya khairi ambayo waweza kuyafanya kando na sadaka ni wewe kuwafaa wazazi wako. You see, mzazi invests a lot of time and a lot of effort and a lot of wealth and a lot of energy katika mtoto wake. The best investment mtu aweza kufanya ni kwa mtoto wake. Wewe kama mtoto, what is the best gift you can give to your parent in return? Niwaambie nisiwaambie? Tayib. Two things. Ikiwa mzazi wako amekufanyia khairi na wataka umfurahishe mzazi wako, basi fanya mambo mawili. Mzazi wako akikuona aridhie. Jambo la kwanza, kuwa ni mtu ambaye wamridhisha Mwenyezi Mungu, kuwa ni mtu ambaye wasimamisha taa ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako, kwa sababu ukiwa ni mtu wa khairi, alikufundisha uswali, akakuamrisha uswali, ukawa umeshikamana na swala from henceforth, itakuwa huswali ila babako na mamako wana thawabu, kwa sababu wao ndio waliokuelekeza. Jambo la pili, what I'm trying to say is perform in the best way possible in any field that your parent puts you in. For example, you're in school, excel in your study, have a good character, perform well. The best gift you can give to your parent is when your parent looks at you and they said, Alhamdulillah, I put a lot of effort on my child and my effort is not wasted. Alhamdulillah, I'm seeing the results. Tofauti na mtu mzazi ambaye amejitolea mhanga, ni mama, alikuwa akikuamsha, akikulisha, akikuvisha, akienda kukusanya kubambanya fees yako, kisha baadaye aja kupata habari kwamba kuna indiscipline cases, umemtukana mwalimu, petty things ambaye yamvunja mzazi wako moyo. The best thing you can do for your parent is akikuona hivyo asema alhamdulillah, nilimfanyia bidii mwanangu na mwanangu hakuniangusha, alibeba kichwa changu juu, and I'm proud of it. That is the best gift you can give to your parent. Katika mambo muhimu ambayo mtu yatamfaa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni asisahau kwamba kuna kufa. If you know kwamba one day you're going to die, na hujui utakufa lini, utakufa wapi, wakati gani, uwe ni mwenye kujitayarisha na maisha ya akhira. Lakini ukighafilika na akhira, ukighafilika na hisabu, basi wewe utakuwa waishi maisha ya maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwa uwazi katika Qur'an, kuna watu wa muasi Mwenyezi Mungu, bali wakavuka mpaka wakawa ni wenye kuwadhulumu wenzao, ima kwa kuwaibia, kwa kuwapiga, kwa kuwaua. Katika sababu yenye kuwapelekea wao kufanya mambo haya ni kwamba wamesahau kwamba kuna siku watasimama mbele ya Mola wao. Mwenyezi Mungu atupa mfano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu atoa mfano ya watu wenye kufanya dhulma, wenye kuibia wenzao, wafanye biashara, ambao wale wanapouza bidhaa Wanauza, wanaponunua bidhaa wanataka kwa ukamilifu, lakini wanapouzia customers wao wanawaibia. Kama na petrol station akitia mafuta instead of 2 liters atakuletea 1.8 liters. Ikiwa ni muuza sukari, kabla haijafika chini ashakufungia akakwambia robo kilo, kilo moja, which is not true. Nini kilichofanya wao kuwa na jura kupita mpaka mpaka kula mali za watu na kuwadhulumu? Mwenyezi Mungu asema ala yadhunnu, hawa kweli wadhania annahum mab'uthun, kwamba watafufuliwa. Do they even remember that they will be resurrected? Liyaumin adhim, siku nzito. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha lau wangekumbuka kwamba nitafufuliwa, wakikumbuka kwamba watasimama mbele ya Allah, wakikumbuka kwamba kuna hisabu, hawangedhulumu wenzao wala hawangemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukumbuke akhira, wala tusighafilike ana akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishe sababu ya wao waumini kufaulu. One of the main reasons ni wao kukumbuka kuna hisabu. Angalia Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Haqa, fa amma man utiya kitabahu biyamini, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb, wale ambao watakaopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, asema na kuomba. Fayaqulu ha umqra'u kitabia, asema so, naomba someni kitabu changu, ha someni kitabu changu. Inni, kwa hakika mimi, dhanantu anni mulaqin hisabia, I knew kwamba nitafanywa hisabu. Imagine mimi na wewe tumesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, tukapewa tuona kitabu chaja, hatujui itaangukia upande wa kulia ama upande wa kushoto. Ikiangukia upande wa kulia, na tuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe hivyo. Fayaqulu, abeba kitabu, ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, angalieni rekodi zangu, angalieni amali zangu, nilikuwa najitayarisha na siku kama hii. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, nilikuwa najua nitakutana na hisabu zangu. Sasa mmoja wetu akikumbuka ya kwamba you'll be shown every little thing that you do. Mwenyezi Mungu asema ahsahu Allahu wa nasuhu. Mwenyezi Mungu asema tumeandika, lakini nyinyi mwasahau. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, ni mambo muhimu ambayo lazima tuyazingatie katika maisha ya masomo hapa, katika maisha ya duniani, especially mkiwa nyinyi ni barobaro. Tayib. Masala muhimu kuhusiana na mtu kuiba, ingekuwa msaidiana watu hawangeiba, lakini ningesema ikija masala ya kuiba pesa, masala ya vinywaji au vyakula, mjue ya kwamba kuna hasara kubwa mtu yapata. Jambo la kwanza, umemudhi mwenzako. Jambo la pili, and this is the worst part because it comes back to you. Jambo la pili, ukiiba biskuti na juice ya mwenzako, do you know what happens? Who can guess? Hasara kubwa mtu yapata ni kwamba dua zake huyo mtu hazikubaliwi. Now, sincerely speaking, is it worth it just because of a drink or a biscuit dua zako zisikubaliwe? Wallahi, it's not worth it. Asema Mtume sallam atoa mfano wa mtu ambaye aliyesafiri, ambaye ana shida akamuomba Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallam asema wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Asema Mtume sallam, ukimwangalia huyu mwizi, huyu ambaye anayeomba dua mwenye shida, ukiangalia mavazi haram, vinywaji haram, vile alivyo haram, vipi Mwenyezi Mungu atapokea dua kama hii? Sasa be very careful. Waweza kusema ya Rabbi nijalie nipasi KCSE. KCSE ikakataliwa dua yako kwa sababu ya hiyo juice uliyoiba. It's not worth it. It's not worth it.
Ikiwa una tamaa watamani, omba, ambia nisaidie, natamani kuonja juisi leo. Salamu alaykum. Wallahu ta'ala. Kama siko tayari, la sivyo kama tushamaliza twende.
Alakh Hassan, ambazo ziko tayari zilete tu inshallah. Tayib, tutasoma maswali inshallah na Sheikh atakuwa ni mwenye kujibu inshallah. Swali mashallah, wameandika maswali matatu. Tayib, swali la kwanza sema salatul ishraq ni wakati gani?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Salatu al-ishraq au mwanzo ulama wamekhtalifiana, je, ni salatu al-ishraq ama si salatu al-ishraq? Ulama wengine wasema la, hapo ndo mwanzo wa salatu dhuha. Na salatu al-ishraq au dhuha, mtu swali baada ya jua kuchomoka. And mtu lazima awe na umakinifu wakati atakaposwali. Tuseme mathalan alfajiri hapa mwaswali 5:35, kisha jua yaanza kuchomoka, by the time ikifika 6:40 jua ishatoka. Now kuna wakati tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuswali. Be very careful. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, thalathu awqatin nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nusalli fiha au an nadfina fiha mautana. Wakati tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza tuswali au tuzike maiti wakati hizo tatu. Inda tului shams, pale jua linapochomoka, na idha kana shams fi kabadi sama, inapokuwa katika katikati kabisa, midday kabisa, exactly midday. And it doesn't necessarily mean it has to be 12 noon, kwa sababu tuangalia jua. Jambo la tatu akasema jua linapotua, sunset. Na wakati tuliokatazwa ni kwamba, maybe I could get an example. Tuseme hii karatasi and jua ndo hii, tuseme this circle and this is the horizon. You see the whole disk of the sun has to come out mpaka itoke juu, hapo ndo utaanza kuswali ishraq. Lakini pale inapochomoka Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, na pale inaposhuka Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Na ikiwa mtu ataswali na jua iko katika hali ya kuchomoka, and it depends, sometimes it's 7 minutes, sometimes it's 15 minutes, sometimes it's 20 minutes, it depends with the season. Lakini hapa sana sana ni 10-12 minutes. Lakini kama Europe na America na wapi, what happened is kwa sababu wana summer na winter, ikiwa ni summer jua huchukua muda mrefu kutoka, ikiwa ni winter jua hutoka haraka, kwa sababu ikifika winter mchana ni mfupi. Sometimes Ramadan they fast, kama ni winter only 4 hours, it depends. Na sometimes Ramadan kama ni summer, for example last year sehemu za Iceland they fasted for 23 hours. Ndo ilivyo, ndo ilivyo. So generally speaking, jua ni inapochomoka na inapotoka. So jua ikishatoka, when the whole disk is out, hapo ndo mtu atakana aswali. Kwa hivyo hapo ndo mtu anaposwali salatul ishraq, na hapo ndo mwanzo wa salatu dhuha. Wallahu ta'ala alam.
Swali la pili auliza, asema vipi mwanafunzi atafanya kuepukana na adhabu za Allah na kujiweka mbali na raha za dunia? Wazi swali.
Asema vipi mtu atajiepusha na adhabu ya Allah? Dini yetu is simple. Kuingia peponi only need three things. Kuingia peponi only need three things. Mwanzo umwamini Mwenyezi Mungu na umshukuru. You see, Mwenyezi Mungu asema katika Quran, ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Allah is asking, anasema mimi nina haja gani kuwatia ndani ya adhabu ikiwa mtaniamini munishukuru? There is no point.
Mwenyezi Mungu hana haja na kututia sisi motoni, bali Mwenyezi Mungu asema ma yafalu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Mwenyezi Mungu asema nina haja gani na mimi kuwatia nyinyi motoni ikiwa mtanishukuru mniamini. Kwa hivyo hapo, kwa hiyo aya tupata kwamba mtu kumwamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Na mtu akiwa na mambo matatu atafaulu duniani na atafaulu akhera. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatekeleza. Jambo la kwanza, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Be thankful. Na sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ukimshukuru atakuongezea. La in shakartum la azidannakum. Jambo la pili ambayo itakawasaidia ni kufuata yale Mwenyezi Mungu alikuamrisha. Just do it. Swali swali, toa zaka toa zaka, fanyie mema mzazi mfanyie mema mzazi, mfanyie mema jirani mfanyie mema jirani. You do what you asked, you do what you asked and you're told to do. Jambo la tatu, epukana na makatazo yake. Yale ambayo Mwenyezi Mungu akwambia usifanye, usifanye. Usiseme uongo, usiseme uongo. Usiibe, usiibe. Simple as that. You see, uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu is very simple. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhusiano wetu baina sisi na yeye ni mambo mawili. If'al la taf'al, fanya hivi usifanye vile. Mwenyezi Mungu haangalii mingine. Mwenyezi Mungu haangalii rangi zetu, haangalii mali yetu, haangalii nasaba yetu, haangalii kazi zetu, haangalii uzuri wetu, haangalii nguvu zetu, haangalii elimu yetu. Mwenyezi Mungu yatuangalia yale aliyotuambia tufanye. Je, tumefanya? Yale ametukataza tuepukane nayo, je, tumepukana nao? Simple as that. Wallahu ta'ala.
Auliza asema rangi za nywele zafaa na je udhu wayapita au la? Rangi za nywele zile mnaopaka mkienda maharusini.
Tayib, mwanamke kupaka rangi, I'll let it pass. I'll let it pass and ningesema muulize mashekhe wengine. Wallahu ta'ala. I don't remember the answer very well. Kwa hivyo siwezi kuwapatia kitu ambacho nina shaka nao. Wallahu ta'ala.
Tayib, aomba uzungumzie kwa kifupi kabisa masala ya haram relationships. Haram relationships,
Ukisema haram relationships wakusudia nini?
boyfriend na girlfriend. Bali siku hizi subhanallah, kuna girlfriend kwa girlfriend. Ni mambo ya ukweli Sheikh.
Kweli? Atasikia.
Tayib,
Bismillah, alhamdulillah, thanaa lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. You see, sisi mashekhe hatuishi katika stars, tuishi hapa duniani na nyinyi, na twajua yale yanayofanyika, na wajibu wetu ni kubainisha haki na kuwapatia watu mwongozo. Relationship ni haram, sawa iwe ni, and when I talk of relationship nakusudia between opposite sexes, msichana na mvulana. Wajua kama ni mtu mwapendana, basi muoane. Madamu ushafika umri wa kupenda, basi pia kuoa ushafika.
kuelewa.
Kweli. You see, if you know how to love, definitely you know what comes after love. So if you know that, why don't you go for the halal way? Because as a Muslim, it's either the halal way or the highway. Sasa jambo muhimu ni kwamba inakuja katika masala ya relationship, mimi ningeambia wasichana msidanganywe na vijana. Take it from not me because I've not had a girlfriend before. I'm serious. Kweli, alhamdulillah, Mariam yuko mweza kumuuliza. You see, let me tell you one thing. Kijana ambaye asema kupenda, mwambie it's not the right time. It's not the right time. If you busy yourself na mambo ya mapenzi, you'll go through heartaches, heartbreaks.
Ikiwa mtu atapata boyfriend wa kwanza mkosana, kisha akapata wa pili mkosana, kisha mpata, by the time ukija kuolewa you're already tired. Seriously, I'm telling you. And you see, the worst part is this, eh? When you get married, it's for good. You see, ikiwa ni boyfriend hajakupendeza ama anachukua msichana mwingine ama ni hivi, you just say to hell with him. But when it comes to marriage, you can't say that. And if you're used to telling someone, ah, basi yashaisha isha, hakuna tena uhusiano, sishiki simu zake, you cannot do that to your husband. And you'll have hard time coping with that. That's the first challenge. Second thing ni kwamba you having boyfriends right now, it takes a lot of energy and emotions. If you put this energy in the right place, you'll come out well. Ikiwa kijana, my advice to every sister ambayo yuko hapa, if you work hard on yourself and put energy on yourself and focus on your health, focus on your studies, focus on your future. Kijana ambaye ana six packs hawezi kuja kudanganya. I'm telling you, ukifika mahali wanaume wenyewe wataingia safu, nataka nikuchukue kwa halali. But saizi what happens if you get busy na wewe mwenyewe hujafika mahali, basi everyone can take you na kila mmoja ataona kwamba huna mweza. But ukifika mahali katika maisha kwamba you focus on yourself, yule kijana ambaye who is not serious atafikiria mara mbili kukuapproach, because you've reached a level where you demand respect. Mtu akija kwako azungumza na adabu zake na heshima zake, kwa vile jinsi ulivyojiweka na jinsi ulivyojichukulia. But if you play around right now, then I'm sorry to say that you'll not have a good future. I'm warning you, na watahadharisha. Na watahadharisha because vijana wana ulimi tamu. Waswahili wasema maneno matamu afanyaje?
Mtoa nyoka pangoni.
Yamtoa nyoka pangoni. Ikiwa nyoka mwenye sumu yatoka, ndo msichana hatatoka. Atatoka kutoka nyumba ya babake na mamake. I'm telling you. So focus on yourself. This energy ya kupoteza boyfriend, girlfriend, this is nonsense. Wapenda kama yakupenda basi akuoe na muone ishe, wala dhalin, amin. Amin. Simple as that. If you're not ready, don't waste your time. There is more important things to focus. You see, you should know one thing about this issue. There's always the right thing at the right time. But right now, having relationship is not the right time. Right now is focusing on your study and your future and focusing on yourself. But if you mess around at this age, then know kwamba baadaye itakuwa tabu. And I want anyone who's here today who has a relationship with a boy to tell that boy, hit the freeway. Mwambie kwa heri ndugu yangu, ikiwa nitaka utukutane mbele mbele.
Wala hufanye.
I see others not clapping, I don't know. Why am I saying this? Because, listen, because if you focus on yourself and you succeed, you'll have the best men in your life. In fact, you'll have the options, ah, who simtaki, who simtaki, who namtaka. But you see, right now, if you mess around, itakuwa watu wa kuomba, ah, nistirie msichana wangu. Mtu amekudanganya, doesn't have a future. Stop wasting time. Focus on yourself. Focus on your studies. Focus on what is important. Wallahu ta'ala alam. But my advice to you is listen to the Quran. Wallahi thumma wallahi. Music haikuletei isipokuwa madhara katika moyo. You listen to those songs na utajihisi kama wapenda na hujua mpenda nani. Wajihisi kana kwamba, I'm telling you, these are things they play with emotions. Alafu la pili, hii ni adhana ya shetani. Shetani hufikia njia, katika njia shetani kumcontrol mtu ni kupitia music. Na ukipuuza Qur'ani ukawa ni mwenye kufocus on music, then you'll have one big problem. And that big problem is enough to destroy you.
Mwenyezi Mungu asema, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fabi'sa al-qarin. Waman ya'shu an dhikri rrahman, yule ambaye atakayepuuza makumbusho, dhikri ya Mwenyezi Mungu, Qur'an, Mwenyezi Mungu asema nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, atabandikizwa shetani, shetani ndo atakuwa pamoja naye. Shetani mwambie inuka inuka, simama simama, fanya hivi fanya hivi, yani mpaka mtu ajiona tu yeye endelee tu kufanya maasi, hajui what is leading him. Ashangaa, mimi mbona madhambi kufanya kuwa ni rahisi kwangu? It's because shetani ashabandikizwa shetani. Fahuwa lahu qarin wa innahum, kwa hakika hawa mashetani wakiwa ni wako juu yenu, la yasuddunahum anis sabil, wanawazuia katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wayahsabuna annahum muhtadun, na kisha yule mtu ajiona kwamba yuko sawa. Waambia swali, basi inshallah nitaswali. Akiona mtu aje kumwambisha wakati wa swala mfika, aona dhiki, hauna yazidi. Shetani amemtawala moyo wake na yuko katika usingizi. He's in deep, deep sleep and deep slumber. Na atazinduka nini? Baadhi ya watu watazinduka siku ya Kiyama. That's when they wake up. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwao. Watazinduka vipi? Mwenyezi Mungu asema hata idha jaana, mpaka wakiletwa kwetu. Qala, sasa ndo wazinduka yule mtu, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqain, laiti baina mimi na wewe tungekuwa umbali wa mashariki mbili, I mean east na west. Fabisa alqarin, ulioje rafiki mbaya, kwa sababu amemtoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. So my advice to you is don't stick to music, itakuletea dhiki, shetani atakutawala, utapata tabu. Usidanganyike. What was the song the other day?
Na wavimbe na wanuna.
Na wavimbe na wanune. I know this song, not like I know, but let me tell you what happened.
Wala mimi pia sijui.
Na wavimbe na wanune na koroge sumu na wafe sijui. What happened is I was spending the night at my house, and there was a next to my house on the other side kwa bahari kulikuwa na, I don't know, disco or something.
Tuma sasa hivi waje njiani.
So people were from 9 usiku mpaka saa 10 unusu. And till every hour almost I used to wake up and wanatushtua kwa hizo music, watusumbua sisi na watoto wetu. Mwenyezi Mungu aongoze. What happened sasa, there was this song, na wavimbe na wanune na wavimbe na wanune, and they were playing this track again and again mpaka nika memorize. Na wavimbe na wanune na kunywe sumu na wafe. So these are songs. Sasa mtu akwambia kunywe sumu wafe, kwani wewe ni hasidi wataka watu wafe? So these are things ambazo zitaletea tabu na watahadharisha, epukaneni na music, iwe ni bongo flavor, iwe ni hip hop, iwe ni blues, iwe ni pop song, leave all of them. Hata pia ikiwa ni a cappella, leave all of them. Wallahu ta'ala alam.
Kwa kifupi kabisa Sheikh, just one answer. Je, nyimbo ni haram au ni halal?
One answer. Only one answer.
Kwa sababu kuchunga time.
I think the best answer, you have it. Okay.
Mwasemaje, ni haram au ni halal?
People have different views, but the only thing ambayo itakuletea tabu, ikiwa if you listen to music, then know there is no room for Quran. If you listen to music, know that Quran will not apply in your life. And if you don't have Quran in your life, then what would you have? Ushaangamia. Wallahu ta'ala alam.
Pengine Sheikh, kwa sababu ya time tuchukue swali la mwisho.
Sawa.
Tayeb, tutachukua swali la mwisho na inshallah haya maswali yaliyobakia pengine tuweza kupanga siku moja inshallah Sheikh, tukaingia live kwa Facebook na ukajibu haya maswali.
Sasa wao kwa boarding wana internet hao.
Wakifika nyumbani wataona inshallah, sio kwa sababu itakuwa saved katika page ya Malindi Youth Projects.
Inshallah. Malindi Youth. Okay, inshallah. We can do that.
It's a good idea, sio? Haya, tayeb.
Okay.
Kwa hivyo tutachukua swali la mwisho inshallah. Iwa swali walillahi alhamd, lakini hahisi kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu, Je, wamadvise vipi?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. If you have access to internet, I want you to write this book and it will help you in your salah. It's called 33 ways, 33 ways of gaining khushu' in salah. If you just write 33 ways in gaining khushu' in salah kwa Google itatokezea. 33 ways of gaining khushu' in salah. You can get it in a PDF format. It's just almost 5, 6, 10 pages. It's written by Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid. There might be things ambazo ya kufanya usipate khushu', wenyewe kwamba hauko karibu na Mwenyezi Mungu, but mwanzo hii itakusimamishia swala yako. That's the first advice. Second advice ni kwamba mwanadamu hata kama yafanya nini, awe yuaiba, yuazini, yuanywa pombe, asiache kuswali. Whatever you do, na udhaifu uliokuwa nayo mpaka unyoke, usiache swala. Don't give up on yourself, because you know why? Swala ndo kamba iliyoko baina sisi na Mwenyezi Mungu. Ukiswali ndo fursa kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumweleza shida zako, kumweleza tabu zako, kumshukuru kwa neema zake. If you give up on yourself, then who do you expect aje kukushika mkono? Usiache swala kabisa, na yale utakayoyafanya. Ajifanya swali mwivi, ajifanya swali mtu mchafu, ajifanya swali yuazini, hivyo hivyo mtu aswali. Kwa nini? Kwa sababu swala kiswali kisawasawa itambadilisha. Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kitu cha kwanza pia utafanywa hisabu siku ya Kiyama ni swala. Hutaulizwa ulimfanyia mema mzazi, hutaulizwa ulitoa zaka, hutaulizwa. The first thing mtu Muislamu utaulizwa swala zako zilikuwa vipi. Ikiwa yametimia basi mengine yataangaliwa. Ikiwa hayakutimia mengine hata hayaangaliwi. Na uende haji mara 100, madamu ulikuwa huswali hayaangaliwi. So let's get our priorities right. Baada ya Uislamu hakuna kitu muhimu kama swala. Kwa hivyo just because you feel you're not close to Allah, usiseme kwamba basi nitaachana na swala. No. I promise you, if you read this article, this book, it's a booklet, inshallah you'll find a lot of benefits and it will change you. Wallahu ta'ala alam. Atas. Bado tafadhali.
Tayeb, nafikiri kufikia hapa itakuwa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu. Nimeambiwa niulize suala moja, maanake kuna zawadi. Tayeb, atakayanyosha mkono wa kwanza ndio nitamchagua ajibu hilo swali inshallah. Sawa. Sheikh amehusia katika muhadhara wake tuwe ni wenye kufanya jambo kabla hatujalala. Amehusia tufanye nini? Subhanallah.
Yule mmoja ashasimama tayari, mpate
Tayeb, nimeambiwa kuna mmoja alikuwa ashasimama tayari.
yule pa
Yupi?
nyuma ya ule.
Wale va brown nyuma yake. Haya.
Yeah, yule alinyosha mkono.
Huwa katikati anyosha mkono. Haya, simama.
Mpe
Kuswali witri?
dakika moja warakata.
Naam, asante.
Apate na yule.
Tayeb, pateni zawadi yake. Huyu aliyechaguliwa pia nyuma yako. Naam, nyuma yako. Naam, wewe ulisimama. Tayeb, takuuliza swali lingine. Iko zawadi nyingine inshallah. Ama kuna zawadi?
Ama ngoja, subiri.
Haya, nimeambiwa iko zawadi. Tayeb, maana ingekuwa hakuna ningemwambia atoe simu yake akatoa zawadi. Tayeb.
Ningemtilia dua.
Hussein, ticket. Ongeza maswali.
Kuna sura ambayo ukisoma Mtume alayhi salatu wassalam asema thawabu yake ni thuluthul Quran. Ni sura gani? Wewe ulisimama. Naam?
Masipate Surat al-Ikhlas.
Suratul Ikhlas, ahsant. Haya. Tayeb.
Sheikh Abagua, sijui kwa nini nachagua huku na huku je.
Sheikh akiwa na wake wawili hatafanya sawa.
Tayib, nimeambiwa niongeze swali moja ili inshallah ikiwa na wake wawili nitaweza kuwa mwadilifu inshallah. Tayib. Unajua bado tutasoma chini yao inshallah. Tayib. Kuna aya ambayo ukisoma kila baada ya swala faradhi, basi Mtume alayhi salatu wassalam amekubashiria kwamba utaingia peponi.
Yule pale,
Yupi?
yule wa kwanza, yule wa kwanza, nyosha wa kwanza
Wa kwanza ulinyosha mkono. Naam. Ayatul Kursi.
na yule.
Waweza kuisoma? Tayib, tutampatia na zawadi yake inshallah. Na naomba kwa kumalizia kabisa, tungependa kumkaribisha Al-Akh Atas Sharif aweze kutupatia mawili matatu ya kufungia kikao inshallah. Vote of thanks. Tayib, welcome.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kwa niababa tena ya wote participants walioko hapa kutoka shule ya Tawheed Girls Secondary School, wakiwemo board members, mimi pia ni mmoja katika board members na Mama Najat tukirepresent board hapa, pia na headmistress Madam Rahma na walimu wake wote na staff wote wa Tawheed Girls.
Naam. Utampigia Oh, nakutumia akifika chana nitampigia lakini.
Shule zile nyingine ambazo zimetu join leo hapa ikiwemo Ummul Qura Girls, Khairat Girls na Beluga Girls, ambao hawajui Beluga iko wapi, iko pale Tawheed Primary. Tawheed Boys imeenda sehemu ya Maziwani karibu na Ganda.
Sheikh,
Kwa hivyo Beluga Girls iko pale Tawheed Primary, ikiwa ni sister school to
nitakutumia 1000 kwa M-Pesa, uko na cash? Nitakumwachia Maryam.
Sina.
Tawheed Primary and Tawheed Boys.
Ama nitafutie.
Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa wote wale participants kwanza.
Bado kwa nje hapo.
Pili, tunatoa shukrani kwa Malindi Youth Projects, ikiwa ni moja katika harakati ambazo zimeanza hivi karibuni na nyingine tumeweza kuattend mwezi uliopita na jana na leo, ikiongozwa na team yote ya Malindi Youth Projects akiwemo Khasaf Ibrahim Almaskari na wenzao wote, na hasa wale ambao wasichana wameanza harakati za kina mama katika Malindi Youth Projects. Tunawashukuru wote na hasa hasa mgeni wetu leo rasmi Sheikh Jamaluddin Osman na wenzake waliokuja all the way kutoka Mombasa. Hatuna ziada ila kama tulivyosema, Tawheed Girls ni mojawapo wa shule za Kiislamu ambazo it is coming up well, pamoja na zile shule ambazo zimekuja, na pia tukishirikiana pengine as we go on with the Malindi Youth Projects, mimi nikizungumza pia kwa kofia ya pili ya MEDA, tushirikiane tuje na programs pamoja za zile shule za Kiislamu kwa hizi da'wa programs, motivational talks na nyinginezo, ikiwemo hata na joint exams na benchmarking within our schools za girls na boys ambazo in one way or another we call them community schools ambazo ni za Kiislamu, ambazo si ndogo, si chini ya shule 10 za secondary na primary pia hivyo hivyo.
Naweza kupatia 1000 cash, alafu nitakutumia kwa M-Pesa. Ama kama tunatafutia kwa mtu yote.
Kwa hivyo kwa niaba ya Tawheed Girls Secondary School Board of Management na Board of Trustees na staff na wafanyikazi wote, nachukua fursa hii mwanzo kuwashukuru participants wote wakiwemo wasichana wetu wa Tawheed Girls na zile shule ambazo tumezitaja. Pia kuwashukuru wageni wetu ambapo waandalizi Malindi Youth Projects na mgeni wetu rasmi Sheikh Jamaluddin. Kuambia hatuna la kuwalipa ila ni kuombea dua. Inshallah Mungu awazidishie na harakati hizi, awape nguvu, awape subra na awape hikma katika kuendeleza katika hii da'wa work hapa Malindi, Mombasa na kwingineko.
Ama nitumie namba ya Hassan.
Na tunawaambia shukran wa jazakumullah khair kwa harakati kama hizi, na hii isiwe ni mwisho bali ni mwanzo wa khair na nyinginezo nyingi ambazo tutazitarajia, na pale ambapo tunaweza kusaidia kama Tawheed Girls, na pia mimi nikizungumza kama MEDA, kuna mambo mengi tunaweza kushirikiana kama tulivyozungumza siku za nyuma. Kwa hivyo tuko na tuboreshe harakati kwa ajili ya mujtama kwa ujumla. Shukran wa jazakumullah khair.